Pia tumepata bahati ya kukutana na mgeni ambaye naye katinga maeneo haya. Tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kujua amejiandaaje kwenda kumpokea mlimbwende wa 2020. Mambo vipi mzee wangu?
Poa kabisa.
Inabidi ujue nikusalimie kwanza. Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Tungependa kwanza kukufahamu nani na occupation ambayo unaifanya na kipi ambacho kimekufanya ukasema hapana, leo usiku mimi siwezi kulala, lazima nije kwenye usiku huu maalum wa kumtafuta mlimbwende wetu wa Tanzania wa 2020.
Kwa jina naitwa Zeno Kahumba, ni mmiliki wa lebo ya Le Posh, ni lebo ya fashion pia Tanzania. Na kama unavyojua sisi ndo watu wa mitindo, tunapenda mambo ya fashion. Kwa hiyo tumeona mwaka huu kwa jinsi nilivyoona washiriki ni moto. Washiriki ni moto, na kama wanavyosema wenyewe sijui vijana siku hizi pisi ya taifa. Kwa hiyo tunatarajia kuipata pisi ya taifa hii leo. Lakini vile vile kuna watu ambao mimi nimekuja kama pia kuwa present na kuwashabikia. Sasa sijui natakiwa kumtaja hata mmoja.
Wataje.
Kusema kweli mimi kwa upande wangu nimekuja kwa ajili ya Tamia. Tamia ni mshiriki namba 9. Huyu mtoto mimi nadhani tukimpa bendera atafanya vizuri kwa sababu ana vigezo vyote. Kwanza akaingia zile 4 bora zote kabla mashindano, si unafahamu walifanya michuano talent, face to face na nini. Sasa yeye ndo mshiriki pekee ambaye ameshinda vipengele vyote vinne. Sasa tuone leo, sijui majaji kama wataangalia hiyo.
Ufahamu wako wewe, ufahamiaji wako wewe na Tamia ni wa muda ama tu wa baada ya kumuona kwenye mashindano ukasema this girl anafaa kuwa mshindi, ama mnafahamiana tangia nyuma?
Yeah, Tamia actually mimi naweza nikasema ni like my uncle. Ni mtu ambaye alikuwa najua anapenda fashion, anapenda mambo ya modeling. Kwa hiyo before alikuwa anafanya modeling, lakini ikafika kipindi akasema no, akamwambia mama yake, "Mom, mimi mwaka huu nataka kushiriki Miss Tanzania." Kwa hiyo tukampa baraka zote, tukamwambia nenda na tukamsupport kwa sababu tunaamini anaweza. Ana talent nyingi, anaelewa mambo mengi. Kwa hiyo tumempa nafasi hiyo tu kushiriki inatosha. Sasa tuangalie majibu yatakuwaje. Lakini so far ameshinda, ameshinda, ameshindwa, sisi tumemsupport na tunafurahia kwa hilo.
Unaonekana ni kwa kama mmoja wa wazazi ambao wamesapoti talent ya mtoto wao. Kwako, kwa jamii ambayo asilimia kubwa kama ambavyo unavyojua Watanzania, hasa familia, kusapoti watoto kwenye mambo out ya shule inakuwaga ni ngumu kidogo. Kwako kuna urahisi kiasi gani na ugumu kiasi gani, na una maoni gani kwa wengine kujifunza kutokana na hilo?
Kwanza kabisa niwaambie wazazi, unajua hichi kitu wengi wanadhania ni uhuni, lakini ukweli hichi kitu sio uhuni. Na ndio maana kama unavyoangalia tunaanza Tanzania alafu tunaenda international kwenye Miss World. Sawa, Miss World dunia nzima wanaangalia wale warembo. Haya mashindano sio tu mtu kuonekana vizuri, sijui nguo nzuri, no. Ukijua yani nia ya haya mashindano ni mambo mengi, urembo, akili yako, sawa, pamoja na talent yako, sijui umeelewa. Na pia unatakiwa uijue nchi yako, kwa maana kwamba ukichaguliwa kuwa Miss unaenda kupresent nchi, taifa, kama unavyoona Taifa Star, unavyoona wapiganaji ngumi wanavyobeba bendera. Kwa hiyo hata kwa mashindano ya umisi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wazazi, msiwanyime nafasi watoto. Ukiona mtoto anapenda basi msapoti, kwa sababu huwezi ukajua kesho atakuwa nani. Nadhani mifano unaiona kina Jokate Mwegelo walikuwepo huko, sasa hivi ni wakuu wa nchi, wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hii ni opportunity pia kwa watoto kuweza kupata nafasi za kunini, za kufanya mambo yao na vipaji vyao vikaweza kuendelea.
Shukrani sana mzee wangu. Asante.
Asante.